Mheshimiwa Fakharia Shomari atafuatiwa na Mheshimiwa Margaret Sitta na Mheshimiwa Juliana Masaburi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukushukuru wewe pia Mheshimiwa Spika na kukishukuru chama changu cha Mapinduzi pamoja na UWT kwa kuniwezesha leo mie kuwa bado niko bungeni. Mheshimiwa Spika, kwanza nitazungumzia ujio wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokuja Zanzibar wakati wa kampeni. Amekuja Zanzibar, kwa kweli tulimpokea kwa shangwe kubwa na tukakuweko pale Mnazi Mmoja, tuliujaza uwanja, na kwa kweli Mheshimiwa Spika, wananchi wa Zanzibar walifurahi na tuzo yao walioitoa kwamba majimbo yote ya Unguja wamechukua na ngome ya Pemba tumeivunja, na hadi hii leo tunakwenda kifua mbele Zanzibar. Haya yote yalikuwa ni matunda ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufika na kutuhamasisha na kutupa busara katika hotuba zake alizokuwa akituelezea pale Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 15 Mheshimiwa Rais alisema tunu la taifa. Tunu ya taifa kuna vitu alivitaja na hivyo ndivyo vilivyotupa moyo sisi kule Zanzibar, ambayo alisema amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano baina ya Tanzania bara na Zanzibar, na atakuwa karibu na mheshimiwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, atakuwa karibu na atashirikiana sana na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Sasa hilo kwa Zanzibar tumelilipokea na lilikuwa jambo tunu kwetu na tumekubali katika tunu zake alizozisema. Mheshimiwa Spika, Bunge la 12 wakati anakuja kutuhutubia Mheshimiwa John Pombe Magufuli alizungumza kwamba atashirikiana na kina mama kwa karibu, na kwa kweli Mama Samia anafanya kazi nzuri na mheshimiwa wetu, na yeye ndo alotupelekea akatuona kwamba wanawake tunafaa, na akasema wanawake ukiwakabidhi dhamana ni watendaji wazuri, na hii lazima tumpongeze kwa sababu yeye katuweka karibu. Baadhi ya mawaziri wanawake wako na wanafanya kazi nzuri, makatibu wakuu wako wanafanya kazi nzuri. Hili kwetu sisi lazima tumlipe wema wanawake wote wa Tanzania. Na kwa nini tumeingia? Mheshimiwa alijitoa, alitembea mikoa yote na akatuletea kura za kishindo. Leo humu ndani wingi wetu WT tunatamba, na tusingeweza kutamba kama si yeye John Joseph Pombe Magufuli kutupatia kura nyingi tukaweza kuingia humu bungeni. Hatuna la kumshukuru isipokuwa tufanye kazi nzuri kina mama. Mheshimiwa Spika, kuna jingine katika ukurasa wa 15 Mheshimiwa Rais alisema kwamba anampongeza Dr. Hussein Mwinyi kwa kuimarisha utawala bora, hususan kwa kusimamia nidhamu kwenye utumishi wa umma na kuzidisha mapambano dhidi ya ubadhirifu, rushwa, wizi, ufisadi. Na hili kwa Zanzibar ambapo yeye ameweza kuonesha njia kwa bara na Zanzibar alivyokuwa amelizungumza hili. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Fakharia.